Tulikuja kukosa amani, tukakimbilia katika nchi mbalimbali, ndipo tukakubaliwa kuishi na tukaitwa wakimbizi. Twakushukuru Bwana kwa kuwa tumepewa hifadhi.
Majumba tunamoishi ni kama viota vya ndege, hatuna kimbilio, tumeshalizikana na hali.
Tulipitia majaribu mengi, wengine wakafa, wengine wakakosa mahali pa kukimbilia.
Lakini Bwana wetu ndiye aliyetupigania. Lakini Bwana wetu ndiye aliyetupigania.
Kazi yako Bwana yazidi kuzorota kwa sababu ya vita katika nchi zetu.
Rejesha amani katika nchi ya Burundi. Rejesha amani katika nchi ya Kongo na Rwanda.
Tulitengana na ndugu zetu tuliokuwa tumpendana, lakini vita vikatokea, wamoja wakafa bila hatia. Familia zetu tulikosa amani, twakuomba Mungu uweze kuturejeshea amani.
Twaombea nchi zetu ziweze kuwa na usalama, tuweze kuonana na ndugu tulioachana. Twaombea nchi zetu ziweze kuwa na usalama, tuweze kuonana na ndugu tulioachana.
Tulipokuwa tukikimbia, wengi walikufa, wengine miongoni mwetu wakabaki ni mayatima.
Wengi hawajui hatima yao ya kesho, maisha yao ni ya ukimbizini tu.
Bwana wetu ametuongoza tukapata hifadhi sote, bali tunazo changamoto nyingi katika maisha.
Lakini Bwana wetu ndiye anayetupigania. Lakini Bwana wetu ndiye anayetupigania.
Twatamani kuzijenga nchi zetu, Bwana twakuomba uturejeshe amani.
Rejesha amani katika nchi ya Burundi. Rejesha amani katika nchi ya
Nyumba na magari ili kuyaokoa maisha yetu. Wamoja wakafia baharini, wengine tukaokoa maisha yetu.
Lakini Bwana wetu ndiye aliyetupigania. Lakini Bwana wetu ndiye aliyetupigania.
Nakumbuka ulikuwa ni mwaka 1996, wazazi wetu walipokimbia, waliacha nyumba na mali zao ili waweze kuokoa maisha.
Kupitia Mama Samia, Bwana rejesha amani. Kupitia Evariste, Bwana rejesha amani. Kupitia na Feliksi, Bwana rejesha amani. Kupitia Kagame, Bwana rejesha amani. Kupitia Mama Samia, Bwana rejesha amani. Kupitia Evariste, Bwana rejesha amani. Kupitia na Feliksi, Bwana rejesha amani. Kupitia Kagame, Bwana rejesha amani. Kupitia Mama Samia, Bwana rejesha amani. Kupitia Evariste, Bwana rejesha amani. Kupitia na Feliksi, Bwana rejesha amani. Kupitia Kagame, Bwana rejesha amani.